Christopher Frenki ni kapteni wa Upendo FC. Ni kujituma tu kwa wachezaji na Mwenyezi Mungu kutusaidia ushindi na kubeba ubingwa. Kwanza tunashukuru sana kwa support yao, ila tunashukuru sana, tunaomba waje siku ya fainali, waje kwa wingi kwa sababu tuna uhakika tunachukua.
Kwa majina naitwa Nelson Mnyefuna, captain kutoka Choga Sports Club. Changamoto ilikuwa kipindi cha pili, wachezaji tulikosa muunganiko na kuelewana. Tumepoteza mchezo, wenzetu walikuwa bora kipindi cha pili, wametumia nafasi, wametufunga. Changamoto kubwa ilianza kwenye midfield, lakini pia attacking zone tulikuwa kama tumekufa kipindi cha pili. Kikubwa tunazidi kupambana, tuna muda mrefu. Msimu ujao utakuja na nguvu zaidi.
Na mtazamaji wa Alama Online TV, tumeweza kushuhudia mtanange ndani ya dakika 90 katika dimba la Wambi mjini Mafinga, ambapo ulikuwa unachezwa mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya mashindano ya Chumi Mudifa League, ambapo imekutanisha timu mbili, Choga FC dhidi ya klabu ya Upendo FC, na Upendo FC kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 akifungwa na Naoza, magoli hayo yote matatu yakiwekwa kimiani nyavuni kipindi cha pili. Na mchezo huu unamfanikisha Upendo FC kwenda kwenye hatua ya fainali ya mashindano ya Chumi Mudifa League, wakati nusu fainali ya pili itapigwa hapo kesho. Lakini Choga FC baada ya kuweza kupoteza nusu fainali ya leo, basi kesho kutwa atacheza kutafuta mshindi wa tatu. Naam, naitwa King Chev Mfalme Kabumbu, ndiye ambaye niliweza kukutaarifu haya yote kutoka katika uwanja wa Wambi hapa mjini Mafinga. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.